Bwana Yesu asifiwe, ndugu mtazamaji na msikilizaji wa kipindi cha Wisdom and Service. Napenda kuchukua nafasi hii kukaribisha katika kipindi hiki katika kushiriki ujumbe wa neno la Mungu. Tufumbe macho tuombe. Baba, katika jina la Yesu na kila sababu za kusema asante kwa kutupa neema nyingine ya kuiona siku ya leo. Tunaomba Bwana tufungue akili zetu tupate kuelewa na maandiko. Katika jina la Baba na la Mwana na Mtakatifu, amen. Kichwa cha somo kinasema Yesu ni chakula cha uzima. Kinatoka kitabu cha Yohana sura 6 mstari wa 52 mpaka 56. Nao unasema basi Wayahudi walishindana wao kwa wao wakisema, awezaje mtu huyu kutupa sisi mwili wake ili tuule? Basi Yesu akawaambia, amin amin nawaambieni, msipoula mwili wake mwana wa Adamu na kuinywa damu yake, hamna uzima ndani yenu. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu anao uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Kwa maana mwili wangu ni chakula cha kweli, damu yangu ni kinywaji cha kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu hukaa ndani yangu, nami hukaa ndani yake, kama vile Baba nami hukaa ndani yake, nami hukaa ndani yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuishie hapo hapo mstari wa 6. Tunaona kabisa Wayahudi walikuwa walishindana kipindi hicho, walishindana wao kwa wao. Ina maana walikuwa na mabishano ya juu ya kula mwili wa Kristo kama Yesu mwenyewe alivyosema. Kwa sababu kwa hali ya kawaida hata sasa hivi mtu akikwambia ule mwili wake lazima utakuwa na doubt juu ya hiyo kauli aliyoitoa, na haraka haraka utatafakari katika ulimwengu mwingine wa nguvu za kichawi. Lakini kwa upande ule ni vigumu sana ukamwona mtu upande ule anatoa mwili wake ili uliwe na watu wengine. Ni changamoto sana. Labda watatoa sadaka ya mtu mwingine kwa ajili ya kufanyia mambo yao, lakini hapa Yesu anasema juu ya kutoa mwili wake ili uliwe na watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unaona kabisa hiyo kauli haipo kwenye upande wa nguvu za kichawi, bali ni kauli moja kwa moja ambayo inahusiana na upande wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kauli yoyote inayotoka katika maisha mtu anapokuambia, lazima nyuma yake kunakuwa na roho ambayo inawakilisha ya kwamba hii kauli inatoka upande wa shetani au wa Mungu. Na hii kauli mahali katika mstari huu inatoka upande wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Japo tu hawakuweza kuelewa ya kwamba wanatoka upande wa Mungu, ndio maana akawa anabishana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ukisoma kitabu cha Mathayo mstari wa 16 Mathayo mstari wa 16 ni andiko ambalo linafahamika sana, ila ni vyema nikupitishe huku ili tupate kwenda pamoja. Mathayo mstari wa 16 nao unasema, Mathayo mstari wa 16 sura ya 16 mstari wa 15 mpaka 17 nao anasema, akaambia, nanyi mwaninenea mimi kuwa ni nani? Huyu ni Yesu anaambia wanafunzi wake. Na katika maisha sisi ni wanafunzi wa Yesu. Ndio maana kila siku tunapaswa kuwa tunajifunza neno la Mungu. Wewe ni mwanafunzi wa Yesu na mimi ni mwanafunzi wa Yesu. Tunapaswa kujifunza neno la Mungu kile itwao leo. Tunajaribu kuvuta fikra, kutafakari juu ya hawa wanafunzi walikuwa wanatembea na Yesu, lakini hawakujua kuwa yeye ni nani. Ndio maana akawauliza kuwa yeye ni nani. Ni sasa katika maisha sasa hivi kuna wapendwa wengi wamepata kipaimara, wamebarikiwa, wamefungwa ndoa, lakini hawajui Yesu ni nani katika maisha yao. Ndio maana wanapopata shida wanakimbilia kwa miungu mingine, na maandiko yanasema mimi ni Mungu wako, usiwe na miungu mingine ila mimi. Na wengine wakipata shida wanategemea, tegemezi lao wanaweka asilimia kubwa ni kwa watu, lakini maandiko yanasema mtegemee mwanadamu amelaaniwa. Kwa hiyo unakuta katika kuhangaika Kama Mafarisayo katika kuhangaika juu ya kauli ambayo mtu anapata au changamoto za maisha yake, anakuta anakwenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Na hapa Bwana Yesu alikuwa anaambia wanafunzi wake ili kutaka kujua kuwa wao wanafahamu kama nani. Ndio maana hapa anasema akaambia, nanyi mwaninenea mimi kuwa ni nani? Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiye Kristo mwana wa Mungu uliye hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiye Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-Yona, kwa kuwa mwili na damu havikufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata wao Wayahudi walikuwa na bishana katika ulimwengu wa kimwili, lakini hawakuwa na maarifa katika ulimwengu wa kiroho. Ndio maana hakuweza kutambua ya kwamba huyu ni Yesu ambaye anaambia habari hizi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiendelea hapa katika andiko la 56, 53 anasema, basi Yesu akaambia, amini amini naambia, msipoula mwili wake mwana wa Adamu na kunywa damu yake, hamna uzima ndani yenu. Kwa hiyo Yesu anazidi kuwaambia juu ya umuhimu wa kula mwili wake. Anaambia juu ya umuhimu wa kula mwili wake. Anaambia kwamba basi Yesu akaambia, amini amini naambia, msipoula mwili wake mwana wa Adamu na kuinywa damu yake, hamna uzima ndani yenu, hamna uzima ndani yenu. Yesu anaongea kana kwamba sio yeye, wakati anajiongelea, akati anaongea, akati kitu kinachoongea kinamhusu yeye. Anasema basi akaambia, amini amini nawaambieni, msipoula mwili wake mwana wa Adamu na kuinywa damu yake, hamna uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Hapa tunaona umuhimu wa kushiriki meza ya Bwana, kula mwili wa Kristo na damu yake, ya kwamba tunaposhiriki tunakuwa na uzima wa milele. Na hapa tunaona athari, kama usiposhiriki uzima wa milele hauwezi kuwa nao. Uzima wa milele hauwezi kuwa nao. Ukisoma kitabu cha Mathayo mstari wa 26, Mathayo mstari wa 26, Mathayo sura ya 26 mstari wa 28, nao unasema, kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikao kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Kumbe tunaona hii kitendo cha kushiriki damu ya Yesu, kwanza cha kwanza tunajiunga kwenye agano, tunajiunga kwenye agano. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunajiunga kwenye agano. Lakini cha pili pia inafanyika ondoleo la dhambi. Ndio maana anasema hapa katika mstari wa 28, kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano. Tunatengeneza agano. Bwana Yesu asifiwe sana. Imwagikao kwa ajili ya wengi. Anaposema wengi ni mimi, wewe, pasipo kuangalia kabila gani, lika gani, zebu gani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana anasema kwa ajili ya wengi, kwa ondoleo la dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo tunaweza kuona kumbe damu, kushiriki ile damu ya Yesu inatufanya kutoka kwenye agano, lakini pia kutufanyia ondoleo la dhambi. Lakini pia ukisoma kitabu cha Mambo ya Walawi, Mambo ya Walawi ukisoma Mambo ya Walawi hapo ukisoma utakutana na andiko zuri sana. Mambo ya Walawi mstari wa 10 na Mambo ya Walawi mstari wa 17, sura ya 17, sura ya 17 mstari wa 11, nao unasema kwa kuwa huwai wa mwili huu katika hiyo damu, nami nimewapa ninyi hiyo damu juu ya madhabahu ili kufanya upatanisho kwa ajili ya nafsi zenu. Kwa hiyo tunaona katika damu uhai wa mwili upo katika damu. Uhai wa mwili upo katika damu. Ndio maana ukisoma maandiko vizuri, kama unakumbuka huko, anasema Bwana Yesu ambaye hatoshiriki kula mwili na damu hataurithi uzima milele. Ni maisha ya uzima kuanzia hapa duniani mpaka na huko mbinguni, na haya yanatokana na damu ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana anasema kwa kuwa uhai wa mwili u katika hiyo damu, huu katika hiyo damu. Ndio maana ukiona mtu labda anaumwa malaria anaenda hospitali, watakupima damu. Unaumwa kichwa, watakupima damu, kwa sababu kwenye damu ndipo kuna uhai. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tunapoongelea damu ya Yesu ni uhai zaidi ya uhai huwa duniani. Ni uhai kuanzia hapa, lakini pia na uhai wa kurithi uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Tumeangalia Mathayo pale tukaona kwamba tunawekwa kwenye agano, tunafanywa na ondoleo la dhambi. Lakini hapa kwenye mambo ya Lawi tunaonyeshwa pia kitu kingine ya kwamba juu ya uhai, tunaonyeshwa juu ya uhai. Anaendelea asema, nami nimewapa ninyi hiyo damu juu ya madhabahu ili kufanya upatanisho. Haleluya. Kule tunapofanya ondoleo la dhambi na tunafanyika na upatanisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Anasema ufanyie upatanisho kwa ajili ya nafsi zetu. Haleluya. Haleluya. Kwa tunaona umuhimu wa kushiriki damu ya Yesu Kristo pamoja na mwili wake. Lakini vizuri tuone juu ya uzima wa milele. Ukisoma kitabu cha Yohana, Yohana mstari wa sura ya 17, sura ya 17 mstari wa 3, nao unasema, na uzima milele ndio huu wakujue wewe, na uzima milele ndio huu wakujue wewe, Mungu wa pekee wa kweli, na Yesu Kristo uliyemtuma. Na uzima milele ndio huu wakujue wewe. Kumbuka Mafarisayo kumbuka tukirudi nyuma kabisa huku kwenye Yohana. Ngoja nikurudishe nyuma. Kurudishe nyuma hapa kidogo. Kumbuka hao Wayahudi walikuwa hamjui kuwa ni Yesu ambaye anaambia habari hizo. Ndio maana akasema mtu huyu anatuambia kula mwili wake. Walikuwa hajui. Lakini hapa tunaona juu ile andiko la Yohana mstari wa 17, sura ya 17 mstari wa 3 asema, na uzima wa milele ndio huu wa kujua wewe. Unapomjua Kristo kuwa ni Bwana na Mwokozi wako, tayari uzima wa milele unachukua nafasi ndani mwako. Wanasema uzima wa milele ndio huu wa kujua wewe, Mungu pekee, Mungu wa pekee wa kweli, Yesu Kristo uliyemtuma. Uzima wa milele. Uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia ukienda mbali, kusoma kitabu cha Galatia. Kusoma kitabu cha Galatia unaweza kuona hapa Unaweza kuona hapa kusoma kitabu cha Galatia, Galatia sura ya 5, sura ya 5 mstari wa 19 mpaka 21.
Nao unasema mstari wa 19 mpaka 21, nao unasema basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada za sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, falaka, uzushi, usuda, ulevi, ulafi na mambo yafananayo na hayo. Katika hayo naambia mapema, kama nilivyokwisha kuambia, kwamba watu watendao mambo ya jinsi ya hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu. Hawataurithi ufalme wa Mungu. Nakumbuka katika andiko tulilosoma la Yohana mstari wa 6 mstari wa 52 mpaka 56, Yesu akamwambia ambaye hatoshiriki damu na mwili hataurithi uzima milele. Kwa sababu gani? Katika ile damu tumejifunza kwamba kunafanyika ondoleo la dhambi, lakini katika ile damu pia tumeona ya kwamba kuna agano linatengenezeka. Katika ile ile damu tumeona ya kwamba kuna kuunganishwa, kuna upatanishi. Sasa kama mtu ashiriki ile damu kwa imani, ina maana hawezi kuurithi uzima wa milele. Ndio maana unakuta watu wanashiriki sakramenti ile damu na mwili sio kwa imani, anatoka pale anakuwa na matatizo ya design hii. Anashiriki mwili wa Kristo, bado anafanya ibada za sanamu, bado ni mchawi, bado ni ugomvi, wivu, hasira na fitina. Lakini mtu huyu anashiriki mwili wa Kristo na damu yake. Ina maana anashiriki kwa mazoea, ndio maana anashindwa kuona msaada wa Mungu katika maisha yake kupitia kushiriki meza ya Bwana, kushiriki mwili wa Kristo, kushiriki damu ya Kristo. Anashindwa kuona uzima katika maisha yake kuanzia hapa duniani na hata baadaye. Bwana Yesu asifiwe sana. Unakuta mtu mwingine anaota mandoto ya kufa. Ukijaribu kuangalia uhusiano wake na Mungu haupo sawa. Haupo sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwingine anasema sasa, mtumishi unasema anashiriki lakini hana uzima milele, kwa sababu anashiriki kwa mazoea. Ndio maana kushiriki kwake anashiriki lakini bado anatenda dhambi, kwa sababu anashiriki kwa mazoea, kwa desturi na taratibu zilizowekwa pale kanisani. Kwa hiyo ili asionekane kuwa hashiriki, anaona ni bora nishiriki kama ilivyokuwa desturi, lakini kiroho bado anakuwa hana uhusiano na Mungu, hana uhusiano na Mungu vile inavyopaswa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma kitabu cha Yohana sura ya 4, sura ya 4, Yohana sura ya 4, ukisoma hapa Yohana sura ya 4 mstari wa 34, kuna kitu hapa kidogo nataka nikupitishe. Yesu akaambia, chakula changu ndiyo hiki, niatende mapenzi yake aliyenipeleka, nikaimalize kazi yake. Chakula changu ni hiki. Yesu akaambia, chakula changu ndicho hiki, ndicho hiki, niatende mapenzi yake aliyenipeleka, nikaimalize kazi yake. Kwa hiyo tunaweza kuona tunaposhiriki ile meza ya Bwana ni sehemu mojawapo ya kutimiza mapenzi ya Mungu katika maisha yetu, kwa sababu kama Yesu alipewa kazi ya kutenda kazi ile ambaye aliagizwa duniani, ndio ikafanyika kuwa ni chakula. Na sisi tunapotii lile neno la Mungu katika kushiriki, na sisi kinafanyika kitendo cha kutii kula mwili wa Kristo na damu inafanyika kuwa ndio chakula chetu cha kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Chakula chetu cha kiroho. Ndio maana maandiko yanasema juu ya tulivyoona hapa katika Katika kitabu cha Yohana kama tulivyosoma hapa sura ya 6, Yohana sura ya 6, Yohana sura ya 6, kuna kipengele kimoja kinaongelea juu ya mstari wa 56 anasema, aulaye mwili wangu na kunywa damu yangu hukaa ndani yangu, nami hukaa ndani yake. Kuna andiko lingine anasema 55, kwa maana mwili wangu ni chakula cha kweli. Chakula cha kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Chakula cha kweli. Ndio maana kwenye maandiko anasema katika kitabu cha Warumi, mshahara wa dhambi ni mauti. Ina maana kwa kiwango kikubwa watu wanakufa kutokana na kutenda dhambi. Lakini neno la Mungu ambalo ndio chakula cha uzima, ukichukua damu, mwili wa Kristo, damu yake, hapa anasema aulaye mwili wangu na kunywa damu yangu anao uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Kwa maana mwili wangu ni chakula cha kweli. Huu mwili anaongelea chakula cha kweli ni neno lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Ndio maana unakuta kuna mtu mwingine amesoma udaktari lakini anavuta sigara, lakini anakunywa pombe. Ni kweli umepata elimu ya dunia, lakini ya kiroho hujapata chakula cha kiroho, haujakifanyia kazi. Yamkini unakipata lakini ukifanyii kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Unakuta mtu alizeni hii anakufa kwa sababu ya kutokwenda sana neno la Mungu inavyosema katika maisha yetu ya kila siku. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tumepata kuona juu ya damu ya Yesu na mwili wake umuhimu, na nimepata neema ya kushuhudia watu wanaoshiriki damu ya Yesu na mwili na nikiona wakifunguliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ninakushauri ndugu msikilizaji na mtazamaji wa kipindi cha Wisdom and Service, jitahidi kadri iwezekanavyo unavyoshiriki kula mwili wa Kristo na damu yake ule kwa imani, na utaona mabadiliko juu ya mwenendo wako, juu ya uhusiano wako na Mungu. Tumeona vitu vingi katika damu, kwenye maagano, na watu wengine wanamwaga damu hivyo hivyo ili kuweka maagano na miungu mingine, ila kwa damu ya Yesu pia tunaweza tukabatilisha yale maagano na kutengeneza agano na Mungu wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa unaona zaidi pia anatuambia ya kwamba aulaye mwili wangu na kunywa damu yangu hukaa ndani yangu, nami hukaa ndani yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Hukaa ndani yangu nami hukaa ndani yake. Asema aulaye mwili wangu na kunywa damu yangu hukaa ndani yangu nami hukaa ndani yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Hili ni neno. Kwa hiyo unapotii neno na ukitii neno na kulifanyia kazi, neno la Mungu unapolitii na kulifanyia kazi, ndio hapa tunaona katika kitabu cha Yohana 15. Yohana 15 mstari wa 7 unasema, ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lote nanyi mtatendewa. Ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu. Kwa hiyo utamjua kabisa mtu huyu ya kwamba yupo ndani ya Kristo au yupo ndani ya Kristo kutokana na matendo yake.
Ni kweli utajua mtu huyu anashiriki damu ya Yesu Kristo na mwili wake kwa imani kutokana na matendo yake. Na kutokana na matendo yake utajua ya kwamba kama amempokea Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wake. Utatambua juu ya hilo na utatambua kama Yesu anamjua kutokana na mwenendo wake juu ya shida anapopata, anapotafuta solution. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya, ndugu msikilizaji na mtazamaji, basi nipende kuchukua nafasi hii kushukuru kwa kusikiliza ujumbe wa neno la Mungu na kuja mbele zako kuachilia maombi sasa. Baba, katika jina la Yesu ninazidi kuja mbele zako. Ninaomba kwa ajili ya ndugu jamaa na marafiki ambao wengine umewapa neema ya kushiriki meza ya Bwana, kushiriki mwili wa Kristo na damu, lakini wanaishiriki kwa mazoea. Ninaomba msamehe mama yule, naomba msamehe baba yule. Ndio maana anashindwa kuona mabadiliko, anashindwa kuona uweza wako na nguvu zako anaposhiriki meza ya Bwana, anaposhiriki damu na mwili wa Kristo, anashindwa kuona msaada na nguvu zako zikitenda kazi katika maisha yake kila siku, kwa sababu anashiriki kwa mazoea. Ninaomba toba kwa ajili ya hilo Bwana. Ninakwenda kinyume na wote ambao wametengeneza maagano na miungu mingine kwa kutokufahamu ya kwamba Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yao, lakini wamepata mafunzo ya kipaimara, wamepata mafunzo ya ubarikio. Ninaomba Bwana toba, uwasamee warehemu, uwasamee warehemu. Ninaomba Bwana Yesu, kwa mamlaka ya jina lako lipitalo majina yote, wote ambao wamejiambatanisha na miungu mingine ninatenganisha kwa damu ya Yesu Kristo, maana hiyo damu ndio ilitumika kutengeneza agano. Ninabatilisha hayo maagano mengine kwa damu ya Yesu Kristo na kuambatanisha kwenye agano lako, agano jipya bora kuliko maagano yote, katika jina la Yesu Kristo Bwana Mungu wa Nazareti. Ninaomba Bwana Yesu ukagusa wale wagonjwa waliokuwa na udhaifu ndani ya miili yao, ukawaguse kwa mkono wako Bwana, ukawaguse kwa mkono wako Bwana. Ongeza kiwango cha imani ndani mwao, kama vile mitume ilivyoomba, tuongeze kiwango cha imani, waongeze kiwango cha imani katika kushiriki damu yako Yesu Kristo na mwili wako, ili wakaweze kuona mabadiliko katika maisha yao ya kimwili na kiroho na kuenenda sana mapenzi yako Bwana. Peke yao hawawezi, wanahitaji msaada wako Bwana. Katika jina la Baba na la Mwana na Mtakatifu, amen. Basi ndugu msikilizaji na mtazamaji wa kipindi cha Wisdom and Service, itakuwepo na namba katika skrini yako hapo kwa mtu ambaye atahitaji maombi, ataweza kunipigia kwa hiyo namba. Na nashukuru Mungu, kuna maombi tulishafanya, kuna wengine tulifanya maombi na mwanafunzi mmoja ambaye yupo South Africa anasomea urubani. Alikuwa akiruka na ndege tu anapoteza kumbukumbu, na Mungu ni mwema, sasa hivi ameshamaliza daraja la kwanza, upo daraja la pili, wanakuwa na nani zao hapa kwenye mabega, na wapo ni wengi. Wengine tufanya maombi kupitia simu. Kikubwa ni imani. Kwenye umbali, imani haifungwi na umbali. Imani haifungwi na umbali. Mungu wetu ni mwaminifu, anatenda. Kama aliumba mbingu na nchi, basi amini hata katika hilo jambo ambalo linakusumbua. Tukiunganika kwa pamoja, tukimwamini Mungu na tukapeleka mahitaji yetu, basi Mungu anatenda. Nikukaribishe siku nyingine tena katika kujumuika katika kipindi cha Wisdom and Services. Mungu akubariki sana. Amen.